ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq, tabia njema, kwenye halaka ya tano. Tunapozungumzia tabia njema huwa tunamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Naam, Mtume ambaye aliyekuzwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sampuli ya uzuri mpaka alipopambika, hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia shahada kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia tukufu, bali ninaapa kwa Mola ambaye kwamba aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya tabia nzuri, bali kila tabia nzuri ukijaribu kuzifuatilia utapata mwisho wake zinarudi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye yuko juu ya kila tabia nzuri. Ahibati fillah, Mtume ambaye kwamba Anas radhiyallahu anhu anamsifu kama namna yalivyokuja mapokezi kwa Bukhari na Muslim, asumulia Anas ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa watu wa tabia. Allahu akbar. Bali yamekuja mapokezi mengine asumulia Abdullah ibn Amr, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muovu wala mwenye kufanya maovu, bali alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya wabora wenu ni wale walio wabora wenu wa tabia. Ubora unapatikaniwa kwa tabia. Je, ni ipi hadhi yako wewe kutokumana na tabia mzuri? Mwisho kabisa asema Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi ya kuwa dini yote ni tabia. Yule mwenye kukuzidi wewe kwa tabia, basi amekuzidi kwa dini. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe kwa tabia nzuri.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به.
Wassalamu alaykum.